Ni time ya preview ya Tuesday. Tuna choose kukupa kile kitu kizuri, tuna choose kukupa kile kitu unachotaka wewe na sio sisi tunataka. Kwani unachokitaka unaweza kukipata bila mashaka. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 2023. Leo ni siku ya International Day of Charity, siku ya kimataifa ya upendo. So tunatakiwa kudumisha upendo kwa yeyote yule, haijalishi hata kama alikufanyia mabaya, unayasamehe na unaendelea mbele na upendo unabaki pale pale. Mwaka 1951 amezaliwa Michael John Douglas almaarufu kama Michael Keaton. Ametokea huko Marekani, ni mwigizaji, mwanamuziki, producer na director wa filamu. Amepokea tuzo 70. Miongoni mwa movie zake ni Batman, American Assassin, The Flash na nyingine nyingi. Mwaka 1979 amezaliwa Ryu Sung-young kutoka huko Bucheon, Korea Kusini, ni mwigizaji na modo. Amepokea tuzo 10. Miongoni mwa movie zake ni My Princess ya mwaka 2011, 2 Weeks ya mwaka 2013, Blood ya mwaka 2015, Love in Sadness ya mwaka 2019 na nyingine nyingi. Mwaka 1984 amezaliwa Annabelle Francis Wallis almaarufu kama Annabelle Wallis kutoka huko England, ni mwigizaji, amepokea tuzo moja. Miongoni mwa movie zake ni Dil Jo Bhi Kahe ya mwaka 2006, X-Men First Class, The Mummy ya mwaka 2017, King Arthur Legend of the Sword na nyingine nyingi. Mwaka 1698 Peter the Great, mfalme wa kwanza wa Urusi, aliweka ushuru wa ndevu, huku kodi waliokuwa wanatoa ilikuwa inategemea na urefu wa ndevu. Kwa wale ambao walinyoa ndevu zao hawakutoa ushuru. Peter the Great ni mfalme wa kwanza wa Urusi, alizaliwa mwaka 1672 na alikaa madarakani mwaka 1721 hadi mwaka 1725 na alifariki mwaka 1725. Dondosha komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Time, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdullah, call me Zasha 23 on Instagram Zasha 23, TikTok Zasha _23.